Alikuja kufundisha watu wakuwe na imani, wasifuate sheria. Huyo ndio sisi tunashaka na yeye, sio Muhammad. Muhammad mafundisho yake na manabii wa zamani iko kweli. Mimi nafurahi tu na nilikwambia tu unatusaidia katika invest. Muhammad ni sawa, tunafurahi. Qur'ani inasema hivi, wanasema waliokufuru, bi maana makafiri wanasema hivi, wewe si mtume. Wanakataa Muhammad kwamba si mtume. Unaona eh? Kwa hiyo ukisema huyu Muhammad si mtume, hii inamaanisha ni neno la ukafiri. Inamaanisha kwamba mimi hii muda wote naongea na kafiri mmoja na Mkristo mmoja. Tukuza mimi. Huyu akija atamtukuza Yesu. Swali, baada ya huyo roho kuteremka, andiko wapi kama ni Roho Mtakatifu? Baada ya Yesu kuondoka, wapi Roho Mtakatifu alimtukuza Yesu kwa ushahidi wa kwanza? Pointi hiyo ni hivi kwamba huyo roho wa kweli atakuwa ni Muhammad, kwa sababu hii, kwa maneno hayo kwamba Yesu anasema kwamba nisipoondoka yeye hatakuja. Ina maana kwamba anasubiri Yesu aondoke ndio yeye aje. Sasa mpaka hapo tunaona kwamba Roho Mtakatifu hakusubiri. Roho Mtakatifu yuko na Yesu yuko, na anazungumza, anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Hata ukisoma Yohana 20:22 aliambia wanafunzi pokeeni Roho Mtakatifu, maana yuko. Na kwingi tumeona tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, karibu katika channel uipendayo, channel inakupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Ikiwa ni mara nyingine tena ambapo tumekuja kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri ile kipindi ambayo tulikuwa hapa tulikuwa na mada tamu kabisa, mada ambayo tulizungumzia kuhusu Roho Takatifu ni nani, na ikawa mada yenyewe imekuwa ndefu kidogo, kwa hiyo ikabidi kwamba tuingie katika sehemu ya pili siku hiyo hiyo tugusie, ambayo ilikuwa sasa kwamba Waislamu tumesema kwamba Roho Takatifu ni Jibril alayhi salam, lakini rafiki zangu akasema la hasha, Roho Takatifu sio Jibril, ila ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Lakini kipindi kilipoendelea ikawa tena huyu Roho Takatifu tena ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo kwa leo tumekuja hapa kuangalia huyu Roho wa kweli ni nani. Je, ndio huyo Roho Takatifu ama Roho wa kweli mwingine? Waislamu tunasema kwamba Roho Takatifu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kulingana na zile sifa zinaashiria zaidi kwamba ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wanasema hapana, huyu Roho wa kweli ndio yule yule Roho Takatifu. Kwa hiyo tuko hapa kuangalia kwamba huyo Roho wa kweli ni nani. Kabla tujaanza, nafikiri niko nao hapa ambaye rafiki yangu wa kwanza unamjua, wote wamekaa upande wangu wa kulia. Huyu rafiki yangu ambaye kwamba tuko naye karibu ndio Timothy. Kwa hiyo nitaomba kwanza wasalimie, na vile vile rafiki yangu ambaye kila siku tuko naye hapa Brian, vile vile nitaomba wasalimie, ndio tuanze vile vile kuzungumzia mada ya leo. Kwa hiyo karibu.
So, asante sana. Kwa majina naitwa Timothy Wahinya. Kwa wale wote ambao mnasikiliza kutoka hapa hivi, asante kwa kujiunga na sisi siku ya leo, na kama vile Abbas amesema, si Roho Takatifu, ni Roho Mtakatifu. Yeah, kwetu tuna believe Holy Spirit is a person na tunamuita Roho Mtakatifu, na sisi Wakristo tunaamini kwamba yeye ni Mungu kamili.
Majina yangu ni Brian Muganyizi. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ningependa tu kuendelea na mada tusikie, lakini kama vile Timothy amesema, Roho Mtakatifu kwetu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Yes, lakini wacha tutaendelea na tutasikia.
Kwa hiyo nafikiri tunaenda tukianza sasa, lakini kabla hatujaanza, kwa wale ambao ni mara ya kwanza kwao kusubscribe, usisahau kusubscribe. Ni mara ya kwanza wao kutizama, usisahau kusubscribe. Tumefika watu 7,500 na tunatarajia kwanza ile target ya kwanza ni watu 10,000. Kwa hiyo unapokuwa unatizama vile vile subscribe na ubonyeze ile kengele ili kwamba kila wakati ambapo tuna upload video mpya upate kujua. Sasa tunaanza moja kwa moja mada yetu, mada ikiwa je, Roho wa kweli ni nani? Waislamu tukasema bila shaka ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sababu ya kusema hivyo ni nini? Ni kwamba zile sifa ambazo zimezungumzwa pale bila shaka itatuonyesha kama ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua wengi leo watakuwa wanashangaa inakuwaje kwamba roho wa kweli awe ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu ni kwamba katika Biblia imetaja sana neno roho na imetaja zaidi ya mara 200. Na hizi mara 200 imetaja neno roho kwa njia mbalimbali. Kwanza imetaja roho ambaye ni roho wa Mungu, pia vile vile kuna roho ya mwanadamu, kuna roho chafu, kuna roho takatifu, kuna roho ambaye ni ya maarifa, kuna roho wa kweli na vile vile kuna roho ambazo ni za uongo. Kwa hiyo lazima vile vile tupate kujua roho hizi, kwamba tunapokuwa tunazungumzia neno roho lazima uelewe kwamba ni kitu gani ambacho kwamba unazungumzia. Sasa huyu roho wa kweli hapa anakuwa namna nilivyotangulia kusema kwamba roho wa kweli anakuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona anakuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu zile sifa ambazo kwamba ziko hapa zinaashiria ama zinaelekeza sana kama ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu leo muda wetu ni mfupi kabisa. Nitazungumza tu point moja peke yake, na vile tutakavyokuwa tunaendelea basi tutakuwa tunaleta point moja baada ya nyingine. Hapa tunaambiwa kwamba kuanzia 16:7 Yohana Mtakatifu, kwa wale wenye Biblia yao 16:7 inasema kwamba lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye kisha kuja huyo ataukisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu haniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo nafikiri hizi ndiyo sifa ambazo kwamba zimetajwa hapa kwamba yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja. Kwa hiyo sifa ya kwanza imetajwa ni kwamba ni msaidizi, na msaidizi huyu anasubiri Yesu aondoke ndiyo yeye aje. Ina maana kwamba ikiwa Yesu hataondoka yeye hatakuja, lakini ikiwa Yesu ataondoka ndiyo yeye atakuja. Kwa hiyo hapa tunajua aliyekuja baada ya Yesu kuondoka ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa utasema kwamba huyu Roho wa kweli ndio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwapo na Yesu alikuwapo, na Roho Mtakatifu alikuwapo na Yesu hata hajaja duniani. Lakini huyu katika sifa zake ni kwamba anasubiri Yesu aondoke ndiyo yeye aje. Aliyekuja baada ya Nabii Muhammad, baada ya Yesu sio mwingine ile ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana tukasema kwamba huyu Roho wa kweli lazima atakuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena inasema kwamba huyo kwamba yeye inasema kwamba huyo atakayekuja kwanza hatanena kwa shauri lake mwenyewe, maana kwamba atanena, atakuwa anazungumza na watu na anasikia, na vile vile hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atanena. Atasikia kutoka kwa nani? Atasikia kutoka kwa Mungu, na yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi. Naona kwamba huyo Roho wa kweli atamtukuza Yesu. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika Qur'ani sehemu nyingi tu amemtukuza Yesu, na tunaamini kwamba atakuwa ndio huyo ambaye kwamba alikuwa anazungumziwa hapa. Sasa ukiangalia katika Qur'ani 19:19, Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba pale Jibril alipoenda kwa Maryam aliwaambia kwamba liahaba laki ghulaman zakia, kwamba mimi nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hiyo hapa kwanza anamtukuza Yesu kwa kusema kwamba ni mtoto mtakatifu ambaye kwamba atakuja. Anazungumzia habari ya nani? Ya huyo Yesu kwamba alikuwa ni mwana mtakatifu, na kwingi tu amemtukuza kwa njia mingi, lakini sitazungumza saizi, nitazungumza baadaye wakati ambapo tutakapokuwa tunasikia hoja upande wa pili. Kwa hiyo huyu nabii ambaye kwamba anazungumziwa hapa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nafikiri nitapatia kwanza rafiki yangu Hapa kipaza sauti kwa dakika 5 tu. Ningependa kwa sababu ya muda tusichukue muda mrefu sana, muda wetu mfupi, dakika 5, dakika 5 pia vile vile upande wa pili na kwangu vile vile tutakuwa naenda hivyo hivyo ili kwamba tusichukue muda mrefu kwa point moja. Kwa hiyo nitakupa dakika 5 alafu mwingine pia dakika 5 kwenye itakuwa hiyo ni kama dakika 10. Utuelezee vipi kwamba huyu Roho wa kweli anakuwa ndiye Roho Mtakatifu.
Asante sana, nashukuru. Naamini mnanipata mmoja vizuri. Acha nianze kwa kusema hivi. Kwa wetu wa Kristo, Biblia iko na vitabu 66. Na hizo vitabu 66 zinaelezea hata kama kuna kitu kama hiyo imeahidiwa katika Biblia, inaelezea fulfillment yake. Basi ametusomea andiko hapo hivyo na akatuambia kwamba Biblia inasema ya kwamba kuna msaidizi Yesu alisema ya kwamba atakayekuja. Na akasema huyo msaidizi
Dakika moja tu.
na akasema huyo msaidizi ni Muhammad, maana hiyo wakati Roho Mtakatifu alikuwa. So sababu imeandikwa katika Biblia, wacha Biblia yenyewe itujibu whether huyo msaidizi ni Muhammad ama ni huyo Roho Mtakatifu ambaye tunasema. So nasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1
Hapo time.
inasema hivi. Acha hata nianze mstari wa kwanza. Ndugu Theofilo, katika kitabu cha kwanza niliandika juu ya mambo hayo yote aliyotenda na kufundisha tangu mwanzo wa kazi yake mpaka siku alipochukuliwa mbinguni. Kabla ya kuchukuliwa mbinguni, aliwapa maagizo kwa njia ya Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Kwa muda wa siku 40 baada ya kifo chake, aliwatokea mara nyingi kwa namna ambazo zilithibitishwa kabisa kwamba alikuwa hai. Walimuona naye aliongea nao juu ya ufalme wa Mungu. Wakati alipokutana pamoja nao, aliwaamuru hivi: msiondoke Yerusalemu, bali mgojeni ili zawadi aliyoahidi Baba, ambayo mlikwisha nisikia nikiongea juu yake. Kwani Yohane alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache nyinyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. So hii ni wakati Yesu alikuwa anataka maneno yake ya mwisho kabla apae mbinguni. Anarudia ile zawadi, ile ahadi ambayo alikuwa amewaambia, na mwenyewe amesema ya kwamba huyo ni Roho Mtakatifu. Haya, mstari wa 6 yasema hivi: basi mitume walipokutana pamoja na Yesu walimuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudisha ufalme kwa Israeli? Lakini Yesu akawaambia, nyakati na majira ya mambo hayo viko chini ya mamlaka ya Baba yangu, wala si shauri lenu kujua yatakuwa lini. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni nyinyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Judea na Samaria na hata misho ya dunia. So Biblia inasema hivi ya kwamba wakati hii ahadi ya Baba itakapokuja ambayo ni Roho Mtakatifu, hawa watu watakuwa mashahidi wa Yesu pale Yerusalemu, Judea, Samaria na mwisho wa dunia. Na tunajua kwamba nini? Wakati Roho Mtakatifu alikuja, waliweza kushuhudia Yesu pale Yerusalemu, Judea na Samaria. Na hiyo wakati hata Muhammad hakuwa anajulikana, hata hakukuwa na ishara ya kwamba kuna mtu kama huyo ambaye ataweza kukuja hiyo wakati. Haya, sura ya 2 mstari wa kwanza inasema hivi, namalizia. Siku ya Pentekosto ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani. Sauti hiyo ilikuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadri Roho alivyowawezesha. So ahadi iliandikwa katika Injili tumeona imekuwa fulfilled katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na mbona ni Matendo ya Mitume? Ni sababu ya yale matendo wale mitume walitenda kupitia usaidizi ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameahidiwa. Kwa hivyo Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Roho Mtakatifu alitoka kwa Baba na ni Roho wa Mungu, na alikuja hiyo wakati mitume wale ambao walitembea na Yesu hapa duniani, wakati wangali walikuwa hapa duniani kama wajafa. Asante.
Amen.
Nafikiri nakupa dakika 5 pia kwa sababu ya muda, chukua dakika 5.
Mimi naomba unisaidie.
Angalia hapa ni dakika 5 sana. Baki dakika 4, baki dakika 5.
Mimi nitasoma hiyo hiyo context ambayo Abbas amesoma, lakini nitaanzia mlango wa 14, mlango wa 14. Na ningekuencourage kama pia uko na kitu kama Biblia hivi, pia wewe usome pamoja na sisi Yohana 14, alafu nitasoma kutoka mstari wa 16. Inasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Sasa nataka uone kwamba Yesu anaongea na wanafunzi wake, watu ambao wamekaa nao pale. Anasema nitawaombea Baba awape msaidizi mwingine. Swali ya kwanza, hao wanafunzi ambao walikuwa wamekaa na Yesu walimuona Muhammad? Kwa sababu anawaongelesha wanafunzi wake, anasema nitawaombea niwape msaidizi mwingine. Wanafunzi wale walikuwa 11 hapo hawakumuona Muhammad. Cha kwanza. Cha pili, amesema huyu msaidizi atakaa nanyi hata milele. He will remain with you forever, forever. Hata waacha. He will remain with you forever. Hatakaa nanyi mpaka mfe, atakaa nanyi milele. So huyu ambaye anakaa nasi, anakaa ama alikuwa akae na wale wanafunzi milele ni nani? Tunajua huyo sio Muhammad. Sawa? 16 hiyo, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bible inasema kwamba huyu ambaye anakuja haonekani, dunia haimuoni, na kwa sababu ya hiyo haimtambui. Tunajua kwamba Muhammad alionekana, walimuona, lakini anasema huyu ambaye tunamuita Roho wa kweli, dunia haimuoni wala haimtambui. Akaendelea kusema, hiyo ni mstari wa 16, 6, 7. Naye kwa Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni, ulimwengu haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sikia vile Yesu anasema. Anasema nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu, kwamba huyu Roho si mpya, yupo, lakini sasa atakaa. Sasa angalia, huyu ni msaidizi, anasema atakaa ndani yenu. Mstari gani? 17. Anasema maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Wacha tukuwe tu honest, Muhammad hakukaa ndani ya wanafunzi. Sijui mnaelewaje hapo, sijui kama tunakubaliana. Alisema dunia kwanza haimuoni, anakaa kwenu na atakaa ndani yenu, atakuwa ndani yenu. Mwanadamu hawezi kukaa ndani ya mtu mwingine. Yeah. Alafu kuna mstari nikasoma last time, hii ni mstari wa 26, 26. Anasema, acha nianzie 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi ambaye tumetoka kumwongelea, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Mnaona Bible iko clear. Hii ni mstari wa 26 in the same context. Akasema, lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, huyu msaidizi atakaa nanyi hata milele. Kumbuka wale wanafunzi, yule ambaye alikuja kwao ilikuwa Roho Mtakatifu. Hawakuwa wanajua Muhammad. Muhammad alikuja kama miaka 6 baadaye.
Sawa, tukubaliane hapo. Kwa hivyo Yesu akiwaongelesha wanafunzi, obviously alikuwa aongelei Muhammad.
Asante sana. Sasa nafikiri tutaenda dakika tano tano kwa sababu ya muda, utaangalia pale. Huyu kwanza ametoa pointi mzuri kwanza ya kusaidia kwa usaidizi. Mimi pointi yangu ilikuwa ni hivi kwamba huyu roho wa kweli ni Muhammad kwa sababu alijua alikuwa hajakuja, kwa sababu Yesu anasema anasubiri aondoke ndio yeye aje, lakini Roho Mtakatifu alikuwapo na Yesu alikuwepo. Na nafikiri Timo amekuja na alikuja tu na ile nini alitoa mzuri na huyu mzuri uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu alikuwapo wakati wa Yesu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo msaidizi ama huyo Roho wa kweli hawezi akakuwa nani? Hawezi akakuwa ni Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwapo wakati, kwa sababu yeye ametoa ya ubatizo na akatoa nafikiri ile nyingine ambayo kwamba ametoa, na huyu ametoa kwamba huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Hawezi kuwa Muhammad kwa sababu Muhammad hawezi kaa ndani ya watu. Sasa atakuwa ni Muhammad kwa sababu maneno ni hii. Yesu anasema hivi, anasema wote wawe na umoja, anazungumzia wanafunzi. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu mimi, Mungu yuko ndani ya Yesu nami ndani yako, na Yesu yuko ndani ya Mungu. Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu. Hao nao wawe ndani yetu, na wanafunzi pia wawe ndani ya kina nani? Ndani ya kina Yesu. Hao wanafunzi ni wanadamu, Yesu ni mwanadamu. Wanafunzi watakuwaje ndani ya Yesu? Kwa hiyo ukija na ile point, na hapa pia utakuwa na kazi ya kutoexplainia kwamba na wanafunzi nao wataingiaje ndani ya Yesu. Kwa hiyo ukija na point hiyo utakuwa una fail. Pale inazungumzia kukuwako ndani yetu ama atakuwa ndani yetu, sio physically, ni yale maneno ambaye yake atakuwa nayo ndio atakuwa ndani yetu, kwa sababu maneno yale ni ya Mungu na yamepitia kwa Yesu na ukayashika, inakuwa ni kama Yesu yuko wapi? Ndani yako, kwa sababu yale maneno alikuwa anaongea wewe umeshika uko nayo. Na ya Muhammad pia anakuwa ndani yetu vipi? Kwa sababu yale maneno ambayo kwamba alikuwa atakuja kuongea, sisi tukishika, ndio hapo sasa tunasema kwamba Muhammad yuko ndani yetu, atakaa nanyi milele. Ni kwa nini? Kwa sababu maneno haina mwisho, haina mpaka. Maneno ya Mungu ukishika yanakaa, yanaishi ndani yako milele. Na Yesu anathibitisha kwa maneno haya 15 kwamba yule mtu ambaye 5:24, ni 5:24, 5:24, 5:24 inasema, amina amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo ukishika maneno ya Yesu maneno inasemekanaje kwamba ukishika maneno hayo hauingii nini? Hautaona mauti milele, yani hautakufa, kwa sababu ile neno ina uzima, itakuwezesha kuishi milele. Kivipi? Ni kwamba wewe utakapoingia katika moto inakuwa ni mauti ya pili, lakini ukishika neno la Mungu hapo unakuwa hai, na ukifa bado roho yako Mungu anazidi kuiisha. Kwa hiyo ukisikia kwamba atakaa nanyi milele, ni yale maneno ya Muhammad unapoyashika ndiyo anakupa uhai hapa, na ukifa maneno hayo pia yanakufanyaje? Yanakujalia usiingie katika moto. Kwa hiyo ni maneno ambayo tunasema ni figurative speech. Sasa nimeweka pointi ya kwanza. Pointi hiyo ni hivi kwamba huyo roho wa kweli atakuwa ni Muhammad kwa sababu hii, kwa maneno hayo kwamba Yesu anasema kwamba nisipoondoka yeye hatakuja. Ina maana kwamba anasubiri Yesu aondoke ndio yeye aje. Sasa mpaka hapo tunaona kwamba Roho Mtakatifu hakusubiri. Roho Mtakatifu yuko na Yesu yuko, na anazungumza, anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Hata ukisoma Yohana 20:22 aliambiwa wanafunzi pokeeni Roho Mtakatifu, maana yuko. Na kwingi tumeona tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yupo. Sasa huyo hawezi kuwa Roho wa kweli, hawezi kuwa Roho Mtakatifu. Roho wa kweli atakuwa ni Nabii Muhammad. Kwa nini anaitwa Roho wa kweli? Anaitwa Roho wa kweli kwa sababu Yesu anasema kwamba zijaribuni hizo roho, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Bi maana kwamba ikiwa nabii atakuwa uongo anakuwa roho wa uongo, nabii akiwa wa kweli anakuwa roho wa kweli. Ameitwa roho wa kweli kwa sababu ni nabii wa kweli wa Mungu.
Acha nipatie Brian kwanza.
Nisaidie na Biblia. Kile ambacho nitafanya, nitasoma tena.
Hata sitaenda kwa nyingine, nitaisoma tena. Inasema hivi, Yohana 14:16, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Atawapa nani? Atawapa nani msaidizi mwingine? Anawaongelesha kwanza direct wanafunzi wake. Atawapa msaidizi mwingine, sio Muhammad, kwa sababu Muhammad hakuwa hapo kuwasaidia wanafunzi wa Yesu baada ya wanafunzi kwenda, baada ya Yesu kwenda. Wale ambao wanasemwa pale ni Petro, ni Yohana, ni Yakobo, au wanafunzi 11. Tunajua Muhammad hakuwa msaidizi kwa wale wanafunzi kwanza. Anaendelea akisema, nami nitamwomba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hata milele. Kwanza anawaongelesha wanafunzi. Nataka tu uone tu clearly, hakuna Muhammad hapo, kwa sababu Petro hajui hata kuna mtu kama Muhammad atawahi kuzaliwa. Yohana ambaye alikufa wa mwisho kwa wale wanafunzi, yeye hata hajakaribia Muhammad kuzaliwa. Huyu ambaye anakaa na Yohana, anakaa na Petro hata milele ni nani? Haiwezi kuwa Muhammad. Na hakuna mahali kwenye Bible hiyo yenye Abbas amesema, kwenye hii Bible hakuna mahali inasema kwamba mtu anakaa ndani yenu kupitia kwa maneno yake. Hiyo concept sisi tumeisikia leo, kwa sababu kwenye Biblia hakuna. Unaona? Na Biblia waga inajijibu. Biblia, maswali ya Biblia yanajibiwa na Biblia. Lakini kwa sasa amesema atakaa nanyi hata milele. Anaongea literally, hakuna figurative pale, anaongea literally. Atakaa nanyi hata milele. Nikasoma mstari hapa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Watu wa ulimwengu hawawezi kumpokea kwa sababu dunia haimuoni. Haonekani, ulimwengu haumuoni. Yaani huyu Roho Mtakatifu ama sawa, huyu Roho wa kweli dunia haimuoni wala haimtambui. Anasema lakini nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu. Whoever tunaongelea tayari, Bible ya Kizungu inasema he is with you. He is with you. Anasema you know him because he is with you. Hivyo ndio Bible ya Kizungu inasema he is with you and he shall be in you. Nataka uone hapo hakuna figurative mahali. Anasema he is already with you. Yupo, lakini atakuwa ndani yenu. Muhammad hakuwa kwao, hakuwa pamoja nao huo wakati. Na tukubaliane, watu ambao Yesu anawaongelesha hawajamuona Muhammad, hawakumuona Muhammad mahali popote. Akaendelea kusema mstari wa 26, very direct. Uzuri ya Biblia, rule moja ya Wakristo tukisoma Biblia ni kwamba Biblia huwa inajibu Biblia. Sisi hatukujagi na fikra tunaiweka kwenye Biblia, Biblia inajijibu. Ukiona swali kuna mahali itajibiwa. So hapa amesema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Wewe ambaye unasoma, soma Yohana 14:26, alafu kubali, soma kitu ambacho kiko pale. Huyu Roho, huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Wale wanafunzi walimjua Roho Mtakatifu, hiyo tuko sure. Kuna mwanafunzi ambaye Muhammad alimfundisha yote. Fikiria tu kwamba yule ambaye anasema anaongeleshwa pale alimuona Muhammad, na Muhammad aliwafundisha nini? Tunajua yule ambaye aliwafundisha ilikuwa Roho Mtakatifu. Naomba tu Abasa ni alau nisome mstari mwingine mmoja. Hii sasa ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa hivyo tunasoma kwenye mstari wa 27. Kumbuka mwenye ameandika Yohana wa kwanza, wa Yohana Injili ndio mwenye ameandika waraka wa kwanza wa Yohana.
Kwa hivyo anaelewa, anaendelea na hiyo context. Anasema kwenye mstari wa 27, nani mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli na si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Anasema yale mafuta ambayo mmepata ndani yenu ndiyo kweli, kaeni hapo. Naomba tukumbuke kwamba wale wanafunzi hawajamuona Muhammad, na tukubali tu, hawakumuona Muhammad. Muhammad hakukaa nao hata milele. Muhammad hakuwafundisha kitu chochote kwa sababu hawakumuona, hakuwepo hiyo wakati. Kwa hivyo Muhammad sio msaidizi ambaye anaongelewa, kwa sababu lazima Petro na Yohana na wale ambao walikuwa pale wakubaliane kwamba ni kweli huyu msaidizi ni Muhammad.
Bado sijaongea. Asante. Mimi nitaongea vitu tatu. Ya kwanza ni challenge nitatupa kwa Abbas atuonyeshe katika Biblia mahali ambapo inasema ya kwamba huyu Roho wa kweli ama huyu Roho Mtakatifu ni Muhammad. Si ile yenye unachukulia kwamba ikisema Roho wa kweli ni Muhammad. Andiko ambalo liko wazi linaonyesha kwamba huyu Roho wa kweli ni Muhammad. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26, Yohana 15 mstari wa 26 inasema hivi: atakapokuja huyo msaidizi nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi, nanyi pia mtanishuhudia kwa kuwa mmekuwa nami tangu mwanzo. Vitu mbili hapo. Kitu ya kwanza, kuna challenge fulani Brian alitoa last time, akasema ya kwamba wewe angalia, kuwa na hii picha, uko na watu 12 hapa hivi, unawaambia kwamba naenda zangu, lakini nawatumia msaidizi. Alikuwa anaongea na watu, si watu literal, ni watu ambao walikuwa hai kama venye mimi na wewe tuko uhai. Akawaambia naenda zangu, lakini nawatumia msaidizi. So venye Yesu alitoka kaenda, ni Muhammad ndio alitumwa akaapia kwa hawa watu. Jiulize hiyo swali. Haya, kitu ya pili nasema hivi, atakapokuja huyo msaidizi nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. So tumeelewa hata kazi yake. Huyu Roho wa kweli atakuja kushuhudia nani? Huyu Yesu Kristo. Na tunajua kwamba Muhammad hakushuhudia Yesu Kristo. Hiyo ni ukweli. Sababu kenye imeandikwa katika Biblia na kenye Muhammad alisema kuhusu Yesu hazilingani hata kitu moja. Ya mwisho, katika kitabu cha Matendo ya 19, Matendo ya 19, naanza mstari wa kwanza, anasema hivi: wakati Apolo alipokuwa Korintho, Paulo alisafiri sehemu za bara akafika Efeso, ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa. Akauliza, je, mlipopata kuwa waumini mlipokea Roho Mtakatifu? Nao wakamjibu, la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Naye akasema, sasa mlipata ubatizo wa namna gani? Wakamjibu, ubatizo wa Yohana. Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohana alikuwa wa kuonesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yani Yesu. Baada ya kusikia hayo, walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Basi Paulo akawawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha geni na kutangaza ujumbe wa Mungu. Koran hakuna mahali kwanza ya kwanza hadi sura 114 ambapo inaonyesha kwamba watu wanapokea Roho wa Muhammad kwa kuwekelewa mikono. Lakini Biblia inasema kwamba huyu Roho Mtakatifu walimpokea wale mitume wakati waliwekewa mikono na Paulo. So tukubaliane ya kwamba huyu Roho ambao tunasema si mtu, ni roho. Na si wote tunajua sifa za roho. Na hawa watu walipokea Roho Mtakatifu.
Haya, asante. Mimi nafikiri hata hapa kidogo mnanichezea rafu. Lakini tunakubali mai dakika 5 5 10 mi 5. Inashinda kujibu. Huyu nafikiri Brian ameuliza swali.
Swali lake ameuliza, je, kuna mwanafunzi wowote wa Yesu wa Muhammad ambaye Muhammad aliwafundisha yote? Aliuliza baada ya kusoma katika Biblia. Jibu ndio, wote. Sisi Waislamu wote Muhammad ametufundisha maneno yote. Ndakutolea kwanza katika Quran, maana maneno ya Muhammad ukitaka unaipata katika Quran. Natoa 615. Mimi nasema, mimi natetea upande wangu kwamba ni Muhammad kwa ushahidi kwamba alipokuja alifundisha maneno yote, mafundisho yote, na moja katika sifa za huyo Roho wa kweli atakuja kufundisha yote. Sasa mimi natoa jibu na wewe nakupa pia challenge, unionyeshe kwa maandiko wapi Roho Mtakatifu amefundisha wanafunzi maneno yote baada ya Yesu kuondoka. Sio wakati wa Yesu, baada ya Yesu kuondoka, wapi Roho Mtakatifu alifundisha watu maneno yote haya? Na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu, hakuna awezaye kubadilisha maneno yake, na yeye ndiye asikiaye na ajuaye. Yametimia maneno ya Mola wako, bimaana kwamba Qur'ani hii imetimia wakati wa Nabii Muhammad. Maneno ya Mungu yote yametimia wakati wa Muhammad. Mafundisho yote ya Mungu yametimia wakati wa Muhammad. Na Mungu naye vile vile akathibitisha kwamba maneno yake na dini yake imetimia, bimaana hakuna nusu. Lakini Yesu aliwacha dini nusu. Yesu anasema ni katika tu maandiko hiyo 16:12, niko na maneno mengi ya kuwafundisha lakini hamuwezi mkastahimili hivi sasa, lakini yeye atakapokuja atawafundisha yote. Kwa hiyo Yesu aliwacha nusu. Hapa Muhammad tunaona maneno yote amefundisha. 5:3 inasema, leo nimekukamilishieni dini yenu, nimekamilisha dini, bimaana kwamba nimetimiza dini, bimaana kwamba nimefundisha yote na kukutimizieni neema yangu. Na pia Mungu ameitimiza neema yake kwetu, na nimekupendelea Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo mafundisho haya mawili ya Quran, kwanza ni uthibitisho kwamba Muhammad amefundisha mafundisho yote kamili. Brian, uliuliza swali, jibu ndio nimekupa. Narudisha sasa swali hili li kwako. Je, kama huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu, kwa uthibitisho, baada ya Yesu kuondoka, wapi Roho Mtakatifu alifundisha yote? Hiyo kwa Brian. Narudi kwa Timothy. Timothy akatusomea andiko ambayo kidogo nafurahi kwa sababu pia amesaidia tu investigation kwamba huyu Roho wa kweli atakapokuja ama huyo msaidizi, yeye atakuwa anamshuhudia Yesu. Akauliza wapi Muhammad amemshuhudia Yesu? 15:26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapeleka kutoka kwa Baba. Huyo msaidizi ajapo, bimaana kwamba hajaja bado. Hapo tunarudi tu pale pale. Ikiwa nyinyi mnazidi kusema ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwapo na maandiko inawakataeni, inawakataa. Unaona, atokae kwa Baba, huyu atatoka kwa Baba, sawa? Huyu Roho wa kweli atokae kwa Baba. Kwa hiyo yeye anatoka kwa Mungu, sio kwa Yesu. Ile kusema kwamba nitampeleka kwenyu usiichukue kama ni kitu hivyo literally, hapana. Hii ni figurative speech, bi maana kwamba kutoka kwake ndio itasababisha Muhammad aje, kama vile tu Elia na Elisha. Elisha aliomba sehemu ya roho ya Elia. Elia akamwambia kwamba hautaipata hivi sasa, lakini kama mimi nikitoka nitakuachia sehemu hiyo. Si yeye anawacha, mwachaji ni Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni figurative. Sasa hiyo hapa anasema kwamba nitakayepeleka kutoka kwa Baba, si kwamba yeye ndio mpelekaji. Kwanza Yesu mwenyewe atapelekaji. Unasema kwamba Yesu ni nafsi moja ya Mungu katika nafsi tatu. Pili, Roho Mtakatifu nafsi moja ya Mungu katika zile nafsi tatu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nafsi moja ya Mungu ilikuwa duniani ikafanya kazi, ilipoenda ndio ikatuma nafsi ya pili, ndio vile mnavyomaanisha. Kwa hiyo walikuwa wanakuja in turns ama ni nini? Hapo haingii akili. Unaona eh? Kwa hiyo inasema hivi kwamba nitakayepeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bimaana kwamba huyo atamshuhudia Yesu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo atakayekuja atamshuhudia Yesu. Ina maana kwamba atakuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Sasa tuangalie katika Ufunuo 19:10. Hiyo ushuhuda wa Yesu ni nini? Akija amshuhudie, kupata ushuhuda wa Yesu ni nini? Inasema hivi Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akanambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Walio na ushuhuda wa Yesu. Maana huyu Roho wa kweli akija atamshuhudia Yesu. Andiko linasema wale walio na ushuhuda wa Yesu, bi maana wamemshuhudia Yesu, kwanza wanaambia msujudieni Mungu. Sasa nyinyi wa Kristo atamsujudu. Huyo Roho wa kweli atakuja kuambia watu si wasujudu na watu watasujudu. Inaendelea kusema kwa maana ushuhuda wa Yesu, maana kumshuhudia Yesu, hiyo ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kumbe ile ushuhuda anayezungumzia Yesu atanishuhudia, kwa maana nyingine alimaanisha atakuwa na ushuhuda wake, na huo ushuhuda wa Yesu ni roho ya kinabii. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo roho wa kweli sio roho wa kawaida, sio roho takatifu, ni roho ya kinabii. Ndiyo maana nikasema kwamba huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asante sana, umesaidia katika investigation tu ulipotoa 15:26 kwamba atakuwa na ushuhuda wa Yesu, na ushuhuda wa Yesu ni roho wa kinabii. Inamaanisha kwamba huyu atakayekuja atakuwa ni nabii. Sasa na wewe pia nakuachia kazi pia utuambie. Wewe nimemkuachia homework na yeye nakuachia homework. Inasema kwamba lakini atakapokuja huyo roho wa kweli ambaye ndiye roho wa kinabii atawaongoza awatie kwenye kweli yote, bi maana hatawacha kitu. Hiyo ni swali ya ule wapi aliongoza katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena. Naomba aje atapasha, yeye atanitukuza mimi. Huyu akija atamtukuza Yesu. Swali, baada ya huyo roho kuteremka, andiko wapi kama ni Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka, wapi Roho Mtakatifu alimtukuza Yesu kwa ushahidi wa maandiko?
Sasa nitaongea kidogo sababu naona muda wetu umeisha. Ya kwanza acha nianza kusema Abbas ameshindwa kunitolea andiko ambalo linasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Muhammad. Ni wote mmesikiza hiyo, ameiruka ama hata ni kama amesahau. Tunamsamehe kwa hiyo. Sasa 15 mstari 26 anasema hivi: atakapokuja huyo msaidizi nitakaye mtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Yeye amesema ni figurative language. Lakini the reason amesema ni figurative language ni sababu hilo andiko limesema vitu ambaye yeye kama Muislamu hakubaliani nayo. Kitu ya kwanza limeita Mungu kuwa Baba, na ni Yesu mwenyewe ndo ameita Mungu Baba, na amesema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ambaye atatoka kwa nani? Kwa Baba. Na tulisema vizuri sana, hakuna kitu tumepinga, ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Roho wa Mungu, na ndio maana anatoka kwa Mungu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili akasema yeye atanishuhudia mimi. Akatupeleka katika kitabu cha Ufunuo 19,
11.
Ufunuo 19 11, lakini wacha nianze mstari wa 5. Inasema hivi: kisha kukatokea sauti kwenye kiti cha enzi, msifuni Mungu enyi watumishi wake wote, nyote mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikasikia kitu kama sauti ya umati mkubwa wa watu na sauti ya maji mengi na ya gurumo kubwa ikisema, asifiwe Mungu, maana Bwana Mungu wetu mwenye nguvu ametawala. Tufurahi na kushangilia, tumtukuze, kwani wakati wa harusi ya mwanakondoo umefika na bibi harusi yuko tayari. Amepewa uwezo na kujivalia nguo ya kitani safi iliyo takata na yenye kung'aa. Nguo hiyo ya kitani safi ni matendo mema ya watakatifu. Mstari wa 9. Kisha malaika akaniambia, andika haya, heri wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Tena akaniambia, hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Basi mimi nikaanguka kifudifudi mbele ya miguu yake. Huyu ni Yohana alianguka kifudifudi, akasema mbele ya miguu yake, nikataka kumwabudu, lakini yeye akaniambia, acha, mimi ni mtumishi tu kama wewe na ndugu zako, sote tunamshuhudia Yesu. Mwabudu Mungu, maana shuhuda wa Yesu ndio unaoangazia manabii. So Biblia inasema kwamba ushuhuda wa Yesu ndio unaoangazia manabii. Vitu mbili hapa hivi. Kitu ya kwanza, huyu Yohana alikuwa anaanguka kifudifudi mbele ya malaika. Malaika akamkataza asimwabudu yeye.
Kitu ya pili, huyu Yohana alikuwa anashuhudia harusi ya mwanakondoo ambayo tunaamini ni Yesu, maana maandiko katika Ufunuo 19 inaongea kuhusu kuja kwa Yesu Kristo. Sawa sawa. Wapi katika Quran penye Muhammad ameongea kuhusu harusi ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo? Acha kwanza
Nisaidie na Biblia. By the way, napenda tujue kwamba Abbas hajanijibu. Swali langu direct lilikuwa, kuna mahali ambapo Muhammad aliwafundisha wanafunzi wa Yesu. Sawa, hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Amejibu vitu zingine ambazo ni nzuri, lakini vitu zingine sawa. So Yesu ameongea na wanafunzi wake, na tunajua pale walikuwa wanafunzi 11, na akawaambia nitawatumia ninyi msaidizi. Sasa Abbas hajanielezea Yesu anamaanisha nini akiongea na wanafunzi wake 11 akiwaambia nitawatumia ninyi msaidizi. Huyu msaidizi anakuwa kuwaje tena Muhammad? Hajajibu hiyo. Kwa hivyo swali amejibu ni swali yake. Swali nililouliza hakujibu, na sawa. Wacha nirudie tena Yohana 14. Nitarudia hii portion mpaka muelewe kitu ambacho Yesu anasema. Kwa hivyo leo hata sitatumia mstari mwingine, nitatumia tu mstari. So nitasoma mstari wa 26. 26. Na ninaomba kama uko na Biblia confirm pia wewe. Kumbuka pia hakuna mahali ambapo tumeambiwa huyu msaidizi ni Muhammad. Lakini Bible iko clear. Clear, yani unajua maana ya kuwa clear. 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Yani hata nisipotumia mstari mwingine, huo mstari umetosha. Huyu msaidizi, yani Roho Mtakatifu. Sasa hawezi kuja tena useme Bible inasema huyu msaidizi ni Muhammad, wakati imesema vizuri, lakini huyo msaidizi, yani Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Nani anawafundisha yote? Roho Mtakatifu ambaye ndio huyo msaidizi. Yani iangalie tu, naomba kama uko na Biblia iangalie tu Yohana 14:26 on an honest heart. Huyu msaidizi, yani Roho Mtakatifu. Hakuna mahali Bible inamuongelea Muhammad. Haya, wacha nitoe mstari mwingine. Kwa hivyo kwa maneno ya Yesu, huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Haya. So hii ni Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili, Bible inasema, na nitaanzia, so hii ni Wakorintho wa kwanza mlango wa pili, alafu Bible inaendelea kusema, mstari wa 9 inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sawa? Sijui kama umeona hiyo. Anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna hayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. So nita emphasize here, amesema maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Na amesema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa hivyo huyu Roho wa Mungu ndiyo ambaye anatufunulia. Kumbuka hao wanafunzi wakiishi tena, yule ambaye alikuwa anawafunulia ni Roho, sio Muhammad.
Na huyu Roho Mtakatifu kama vile Yesu alivyosema, huyu Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Amewaambia wanafunzi, huyu Roho Mtakatifu akija atawafundisha mambo yote. Maybe hiyo thought ya mwisho nitaisema pale mwisho.
Haya, nafikiri hata muda sijui kama itaturuhusu. Mweke muda wetu kama umeisha. Tukiongea dakika 5 5 5, 15 minutes 15 30 imekufa, 15 15 1 hour imeisha. Sasa nafikiri kwanza Brayo anasema sikujibu swali lake, lakini iko clear. Aliuliza wapi Muhammad alifundisha wanafunzi wake yote. Nilitoa aya mbili katika Quran, nikarudisha swali kwake, wapi Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka amefundisha yote kwa maandishi? Hamna. Kwa hiyo nafikiri kila mtu anajijazia hapo. Pili, nafikiri Brayo anataka kuja ku frame hii kitu kwamba huyu msaidizi anakujia wanafunzi peke yake, bi maana kwamba mafundisho ya Yesu haikuwa kwa watu wote, mafundisho ya Yesu ilikuwa kwa wanafunzi 12 peke yake. Hiyo that's wrong. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi 12, lakini anayezungumzia wanafunzi 12 haihusu wanafunzi 12 peke yake, inahusu the whole generation. Alipokuwa anawaambia kwamba usiue, akusudii kwa hao wanafunzi 12 peke yake, anakusudia kila mtu. Akisema kwamba mtateswa, akusudii hawa 12, anaongea kama ni hawa 12, lakini katika maindi yake ni watu wote alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo akisema nitawaletea msaidizi, si kwa 12, lazima uelewe hapo ni kwa watu wote alikuwa anakusudia. Nikakuuliza tu swali, wapi Roho Mtakatifu baada ya Yesu kupaa alifundisha yote kwa maandiko kama mimi nilivyotoa? Haujatoa. Pili, nakuja kwa Timo. Timo naye ikawa nilipokuwa nimesoma pale kwamba kwanza akasema kwamba huyu atakayekuja, huyu atakayemshuhudia Yesu anashuhudia kwamba Yesu kwamba kuna mke wa bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Bi maana kwamba huyu mwanakondoo atakuwa na nani? Mke. Mwanakondoo kwa imani yao ni nani? Ni Yesu. Na kwamba inaongelea mambo ya siku ya mwisho mwisho, atakuja kuwa na mke. Sisi Waislamu katika mafundisho yetu na vitabu zetu, Muhammad ametufundisha kwamba huyu Yesu siku ya mwisho atakuja, atakuwa na mke, ataoa na atakuwa na watoto. Kwa hiyo kitu unauliza iko katika vitabu vyetu vya hadithi, ni hapa tu sijabeba, lakini iko. Ashatushuhudia kabisa kwamba huyo Muhammad kwamba Yesu atarudi siku ya mwisho, ataoa, atakuwa na watoto na vile vile baadaye atakufa. Ndio katika mafundisho yetu katika hadithi, haiko hapa. Sasa niliposoma katika 19:10, wewe unataka itaje Muhammad, haiwezi kataja Muhammad kwa sababu Muhammad alikuwa hajazaliwa, na hata Yesu katika utabiri yake haikutaja jina, na hapa pia haiwezi kataja jina. Kwa hiyo tusiulize kitu ambaye ni obvious. Yesu kabla hajazaliwa kulikuwa na utabiri mingi, lakini hakutajwa jina. Na Muhammad hii ni moja katika utabiri wake. Usingoje asema tu huyo roho wa kweli ni Muhammad. It will never say that. If that's what we are waiting, haiwezi. Lakini tunaangalia zile sifa. Sifa kama nikakuuliza wapi atanitukuza mimi? Wewe hujaonesha mahali baada ya Yesu kuondoka Roho Mtakatifu alimtukuza Yesu, hakuna. Mimi nakutolea 19:19, nimekutolea pale ambapo kwamba Muhammad alifundisha kwamba kupitia kwa Qur'an kwamba huyu Yesu ni mwana mtakatifu, bi maana kamtukuza ni mtu mtakatifu. Ukisoma 19:26 ni kwamba huyu kwamba Yesu akija yeye atakuwa ni mtu ambaye kwamba atakuwa na heshima kwa mama yake, anamtukuza. Lakini ukija kuangalia katika Biblia wanasemaje? Yesu alikuja akaita mama yake, watu wakasema ati mama yangu ni nani? Unaona, kama kumkosea heshima. Lakini hapa inasema hapana, huyu alikuwa na heshima na mama yake, maana anamtukuza. Qur'an inasema kwamba Yesu hakusulubiwa, na Biblia inasema alisulubiwa. Kusulubu ukiangalia katika Torati 21:22 maana yake ni laana, bi maana kwamba Biblia inasema Yesu alilaaniwa. Qur'ani ikisema kwamba hakusulubiwa inamaanisha kwamba yeye hakulaaniwa, bi maana inamtukuza, huyu ni nabii mtakatifu. Kwa hiyo Qur'ani inamtukuza kwingi kwa kudhibitisho mingi. Biblia tu Yesu alisema atanitukuza, hiyo ni amesema. Swali, wapi Roho Mtakatifu alimtukuza sasa kama ni yeye kwa udhibitisho wa andiko? Na Brayo, Yesu alisema huyu atafundisha yote. Hii ni maneno ya Yesu. Swali, kwa andiko wapi alifanya nini? Alifundisha. Mnatoa udhibitisho kama mimi. Sasa nilipotoa ile 19:10 Kwamba hiyo roho wa kweli ana ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii. Rafiki yangu Timo alisoma katika Biblia ya Google ikabadilisha kwamba ile roho ya unabii ikatoa. Sisi hatuoni taabu kwamba imetolewa, tunafurahi kwa sababu Qurani ni kweli. Ukisoma katika 4:44 hapa inasema hapa unatajwa baadhi ya ubaya wa Mayahudi na Manasara. Manasara maana wa Kristo. Mayahudi na Manasara walikuwa wakibadili maneno yaliyo katika Taurati na Injili yanayoonyesha habari za Nabii Muhammad. Habari ya Muhammad ikionyeshwa ina Muhammad inabadilishwa, sawa? Au huyafasiri kwa namna nyingine ili yasimhusu yeye wala yasihusu habari ya Uislamu. Kwa hiyo pale kama imebadilishwa kwa maana nyingine na tunajua inamhusu Muhammad, tunajua ndio kawaida na tunafurahi kwa sababu pia umezidi kusaidia tu katika investigation. Point yangu ni hii, sababu ya muda, hii mada tutaiendelea, tuje tukae hata kama ni 2 hours. Nafikiri kuna part 2, tuzungumze hiyo point one by one. Tunaanzia 16 kuanzia 7 mpaka 12. Upande wenyu thibitisheni kwamba hii point inahusu Roho Mtakatifu kwa uthibitisho wa aya hii, na mimi kwangu niseme kwamba hii point inamhusu Muhammad kwa uthibitisho wa aya hii katika Qur'ani. Halafu sasa tuachie watazamaji wenyewe waamue kwamba roho wa kweli ni nani. Kwa hiyo tunamalizia hapa kwa sababu ya muda, tukisema subhanak. Dakika 5 ni mingi na sisi tunaenda dakika 2. Only 2 minutes. Kwa hiyo nafikiri kabla ya kumaliza, acha nipatie dakika 2 ako na maneno ya kuzungumza, halafu na mimi nizungumze dakika 2 basi tufunge.
Sawa sawa. Kitu ambacho nitasema ni hivi. Kama Biblia ingemtaja Muhammad ama ingemwongelea Muhammad, kwanza ungesikia at least kuna kwa makanisa fulani ungesikia watu wamesoma Yohana na wakamtoa pale Muhammad. Lakini bila kuargue, bila hii mambo ya kuargue na kupingana, hakuna mtu wa kawaida anaweza akasoma Yohana na akamuona Muhammad pale. Nimesoma Yohana 14:26. Naomba uende uangalie mstari tena. Inasema huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na sijui mbona Abbas ameignore hiyo. Huyu Roho Mtakatifu, huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sawa? Nimeonyesha mahali Paulo amesema huyu Roho ametufunulia yote. Sawa? Niliposema wanafunzi nilikuwa namaanisha hivi. Yule ambaye alikuwa akae na watu alikuwa aanze na wanafunzi akiendelea na wengine, lakini wanafunzi lazima wangekaa na yeye kwanza, kwa sababu wao ndio wanaongeleshwa directly, wale ndio wanaongeleshwa direct. Sawa? Huyu Roho Mtakatifu ambaye alianza na wanafunzi yuko nasi mpaka leo. Yule ambaye anamwamini Yesu yuko mpaka leo. Ishara ambazo zilikuwa zile siku ziko mpaka leo. Yule huyo amekaa nasi hata milele. Muhammad hajakaa nasi hata milele. Kwa hivyo ningependa tuone huyu msaidizi, condition zake number 1 ni kwamba anakaa na mtu mpaka milele. Number 2, haonekani, ulimwengu haumuoni. Number 3, aliwaambia wanafunzi amekuwa nanyi hapa lakini atakaa ndani yenu. Vitu tatu. 26 ikasema clear, huyu msaidizi ambaye ni Roho. So hiyo labda uignore, uamue si na ignore na sitaki, lakini huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haya, kwenye Ukristo nimeshasema Wakristo hawamtambui Muhammad kama nabii. Hawamtambui Muhammad kama nabii. Paulo alishatuambia tukimwona mtu ambaye anahubiri injili tofauti na ile ambayo tumeipokea tusimsikize. Sawa? Muhammad anaongea vitu tofauti kabisa na zile vitu ambavyo Yesu ametuambia. Sisi hatumwamini Muhammad kwa sababu number 1, message yake na message ya Bible ni tofauti.
Na unaona hata Abbas kuna mahali anatutajia anasema Quran inasema hivi, unaona Biblia yenu inasema hivi, lakini Quran inasema hivi. Ehe, hiyo ndio sababu ya kwanza mbona hatujamwamini Muhammad. Yesu amesema mwenyewe kabisa kwamba nitakufa, baada ya siku 3 nitafufuka. Muhammad amekuja amesema Yesu hakufa. Wale wanafunzi wote wa Yesu, Wakristo ambao walikuwa pale kabla ya Muhammad, wote walijua, hata pale Uarabuni wote walijua Yesu alikufa, Yesu alifufuka. Watu ambao wamekaa na Yesu 12 wote wamesema Yesu alikufa, Yesu alifufuka. Tulimuona Yesu akifa, tulimuona Yesu amefufuka. Muhammad hawezi amekuja miaka 6 after mitume wa Yesu wamekufa. Sasa umeona hatuwezi tukamkubali Muhammad kwa sababu message yake na ya Yesu na ya mitume ni tofauti. Hiyo inamaanisha kwetu kwamba huyu hawezi kuwa nabii kwa sababu sisi tunaangalia nabii na consistency. Number 2, sisi hatukubali Muhammad kwa sababu mamlaka ya Biblia, wote ambao wametuandikia Biblia walikuwa Wayahudi. Na hiyo ni muhimu kwa sababu Wayahudi wako na background, wanaelewa mambo ya, kama ni mambo ya Torati wanaelewa, kama ni mambo ya makuhani wanaelewa, kama ni mambo ya sacrifice wanaelewa, wako na wao ndio authority. Kabla ifike kwa ulimwengu wote, manabii wote walikuwa Wayahudi. Hatumwamini mtu ambaye ametoka miaka 6 baadaye na hajatoka kwa hawa anakuja kusema yeye ni nabii. Sawa? So either of two things, either message, either Muhammad alikuwa anasikia mtu mwingine ambaye sio Mungu wa Biblia, ama labda aligeuza maneno. Lakini kwetu Muhammad sisi tunamgundua kama mtu mzuri ambaye aliishi miaka 6 baada ya Yesu na watu 600. Sawa?
Haya, hata nafikiri umechukua zaidi ya dakika 2, labda karibu dakika 5. Na nafikiri hii ilikuwa ni mada tungeendeleza next time, kwa sababu kwanza nitakupa kazi Brayo. Katika Biblia imetaja roho wa kweli zaidi ya mara 10. Uende uangalie. Katika Biblia hiyo hiyo imetaja roho mtaka kwamba huyu msaidizi ni roho wa kweli karibu mara 10. Biblia hiyo imetaja huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu mara 1. Kwa nini mimi na ignore? Nina ignore kwa sababu hii. Yohana hiyo hiyo 8:17 inasema ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Imani ni ushuhuda moja ni uongo. Kwa nini inakuwa uongo? Zile quality haziingiani. Kwako unasema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Haya, Mungu Yesu aende atume tena Mungu mwingine akuje hapa, itakuwa Mungu wangapi? Ah, siwezi wacha. Ndio imani yenu. Huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, ati anakuja kuongoza watu awatie kwenye kweli yote. Haya, mimi nitasema kwamba yeye ni failure. Why? Kwa sababu utawekaje watu katika kweli yote? Leo kuna Catholic, kuna Protestant. Catholic wana 73 books, Protestant wako na 66 books. Sasa huyu Roho Mtakatifu gani ambaye amekuja kuongoza watu kuwaweka na njia mbili tofauti? Orthodox Bible iko na 80 books. Sasa ni Roho Mtakatifu gani huyu ambaye anaenda kwa Catholic anawapea 73, anaenda kwa Protestant anawapea 66, anaenda kwa Orthodox anawapea 80 books? Haiwezekani. Na kama huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, kwani huyo Mungu atakuwa amechanganyikiwa? Kwa hiyo hawezi akakuwako ni Mungu. Wewe unasema kwamba hamwezi mkakubali Muhammad kwa sababu ati manabii wote walikuwa Wayahudi. Hakuna mahali Mungu amesema ni lazima manabii watoke kwa Mayahudi. Hakuna andiko kama hilo. Mimi nitaomba tu niletee andiko ambalo kama nabii atatoka nje ya Mayahudi, huyo nabii si wa kweli. Nataka andiko kama hilo. Pili, ukasema kwamba mafundisho ya kwamba Paulo alifundisha kwamba yeyote ataleta mafundisho tofauti na ile ambayo kwamba mnafundisha msimkubali huyo. Na mimi nakwambia hivi kwamba huyu Paulo ndo ameleta mafundisho tofauti na manabii. Manabii wote wanafundisha Mungu ni mmoja, Yesu akafundisha Mungu ni mmoja, Muhammad akafundisha Mungu ni mmoja, anaitwa nani? Musa akafundisha Mungu ni mmoja, Paulo akakuja kufundisha Yesu ndiyo Mungu. Kwa hiyo huyo ndio na mafundisho tofauti. Paulo ndo akaanzisha dini inaitwa Ukristo.
Paulo ndo alikuja kufundisha watu wakuwe na imani, wasifuate sheria. Huyo ndo sisi tunashaka na yeye, sio Muhammad. Muhammad mafundisho yake na manabii wa zamani iko kweli. Kama wewe utasema haumkubali, mi nafurahi tu, na nilikwambia tu unatusaidia katika investigation na kuonesha kama Qur'ani ni kweli. Ukimkataa Muhammad ni sawa, tunafurahi. Qur'ani inasema hivi, wanasema waliokufuru, bi maana makafiri wanasema hivi, wewe si mtume. Wanakataa Muhammad kwamba si mtume. Unaona eh? Kwa hiyo ukisema huyu Muhammad si mtume, hii inamaanisha ni neno la ukafiri. Inamaanisha kwamba mimi hii muda wote naongea na kafiri mmoja na Mkristo mmoja. Kwa hiyo kauli usirudie, useme si hatumkubali. Lazima ukuwe na kitu tangible. Wakristo wakataa, sawa, it's good. Hata wakati wake Makureshi waliambiwa si mtume live, haiku change anything. Ushaona? Kwa hiyo usije sio kasirika. Kwa hiyo ni Qurani.
Hatuna basis ya
Ni Qurani, ni Qurani. Kwa hiyo ukisema kwamba sisi tunamkataa Muhammad, Qurani inaonyesha kwamba anayesema kwamba hamtaki Muhammad ni anakuwa kafiri. Kwa hiyo hapo itakuwa wewe na maisha unakuwa kafiri mmoja na huyu mpaka nene ni la kafiri. Kwa sasa bado uko karibu kusilimu. Haya. Kwa hiyo nafikiria nakupa hii sasa itaisha kweli. Nakupa kazi Brayo. Enda kwa Biblia, angalia ni mara ngapi imetajwa kwamba msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sawa? Na uangalie Roho wa kweli msaidizi imetaja mara ngapi. Alafu next time tukija haiwezi kataja jina ya Muhammad. Kama vile kwa Yesu, Biblia Agano la Kale haikutaja jina ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa hajazaliwa. Wewe ukileta kwamba lazima atajwe jina ndio mkubali, na mimi pia ili nimkubali Yesu mtume wa Mungu lazima utaonyesha jina ya Yesu kwa Agano la Kale, sio kwa pale alikuwa amezaliwa. Muhammad alikuwa amezaliwa, jina yake iko hapa. Yesu alikuwa amezaliwa, jina yake iko kwa Injili. Daudi alizaliwa wakati wa Zaburi, jina yake kwa Zaburi. Hauwezi ukapata jina Daudi kwa Taurati ama jina Yesu kwa Zaburi ama kwa Taurati. Kwa hiyo ukiwa utabisha kwa njia hiyo, na mimi nitakwambia kwa Old Testament give me the name Jesus. Nafikiri tutakuwa square. Kwa hiyo kazi tunaye next time. Tunakuja hapa Yohana 16:7 mpaka 13, point by point. Abbas, roho wa kweli ni Muhammad. Brayo, Timo, roho wa kweli ni Roho Mtakatifu. Point ndio hii, udhibitisho wa andiko ndio hii. Biblia na waachia, hata sikio sina haja nayo ikiwezekana. Mimi ni Muhammad. Point ndio hii, udhibitisho ndio hii. Alafu tutaachia viewers wenyewe waangalie. Nafikiri kwa yule ambaye kwamba haja subscribe, usisahau kusubscribe na vile vile kulike button na vile vile kubonyeza kengele ili kwamba kila wakati ambapo tuta upload upate kuona video zetu mpya. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.